Kama ulikuwa unafikiri Simba wamemaliza, Simba bado hawajamaliza hata kidogo. Juzi wakala wa Mpanzu alisema wameshindwana na Simba kwa sababu kuna mzigo kidogo anawadai. Sasa bosi wa Simba amechaluka kweli kweli, yupo tayari kutoa milioni 600 ili kupata saini ya Elie Mpanzu ambaye msimu uliopita ameichezea AS Vita. Huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kuna taarifa zilitoka kwamba Mpanzu anaenda Ulaya na wakala wake alithibitisha. Sasa sisi tumeinyaka ni kwamba Mpanzu hadi hivi sasa amekosa kibali cha kwenda Ulaya. Kwa hiyo kuanzia jana ameanza kuwapa pressure kubwa watu wanaomsimamia, anawaambia kama inashindikana kwenda Ulaya, wamwache aje Simba, aje acheze Tanzania, ama kama haiwezekani aanze kufanya mazoezi na kikosi cha AS Vita katika sehemu ambayo ilimtambulisha msimu uliopita. Kwa hiyo pressure hii sasa imesababisha watu wa Mpanzu waanze kufanya mazungumzo na Simba kimya kimya. Simba walisema wamejitoa kwenye hili dili, lakini bado waendelea kufanya mambo yao kimya kimya. Wanataka tarehe 3 huyu mwamba aweze kutambulishwa. Sasa kitu kikubwa ambacho bado kinakuwa ni tatizo katika hii issue, Mpanzu pasipoti yake tayari kwa imeshaenda kwenye ubalozi wa Ubelgiji ili aweze kupata ruhusa ya kuingia Ulaya. Kwa hiyo wanapambana hivi sasa watu wanaomiliki Mpanzu ili waweze kuipata, na wakiipata tu inawezekana kuanzia kesho ama kesho kutwa hata Jumapili Mpanzu atakuwa ndani ya Dar es Salaam na atakuja kutia kandarasi ya kuichezea klabu hii ya Simba, kwa sababu dili la kwenda kufanya majaribio kwenye kikosi cha KRC Genk haiwezekani tena, kwa sababu kuna issue zilitokea pale Kongo. Kwa hiyo wamesitisha kidogo kutoa vibali vya wachezaji hawa kwenda Ulaya, ama mtu yeyote anayetaka kusafiri hivi sasa kwenda Ulaya inakuwa ni ngumu sana kwake. Kwa hiyo ndio maana Mpanzu ameshindwa kupata nafasi ya kuelekea Ubelgiji, na Mpanzu anaipenda Simba, Mpanzu anatamani kuja kuichezea Simba. Kwa hiyo Simba wanafanya mambo yao kimya kimya, lakini sisi wajanja kama kawaida tumeshapata taarifa hizi kutoka Kongo. Wakala wake Papida juzi alisema haiwezekani bwana, labda nilipe ndo Mpanzu atakuja Bongo. Sasa Simba wamechukia, wamesema tunakupatia zaidi ya milioni 600, mlete Mpanzu Bongo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, inawezekana dirisha hili, yani wakati dirisha linaelekea kufungwa, mkawa na furaha sana, kwa sababu mtu ambaye mnamtaka ni ama mtu ambaye mnampenda, kiungo mshambuliaji huyu Mpanzu ana nafasi ya kuja kuichezea Simba, kwa sababu mchongo wake kwenda mbele umebuma. Sasa angalia, una Mukwala pale juu, una Mpanzu, una Jean Charles, wanasema kuna Dibla Fernandez. Eh bana, Simba inaonekana itakuwa ya moto sana. Siku zote wanasema ukiona ng'ombe kainama ujue anatafakari atachinjwa lini. Bosi wa Simba amechukia haswa, anataka kumleta Mpanzu Bongo, na issue pia hii ya bwana mdogo Kibu Dennis imechangia. Kwa hiyo mwamba anataka kumshusha Mpanzu Bongo kimya kimya. Endelea kukaa hapa, utaona haya maneno nayokuambia.